Asante sana, asante sana, erokamano kwa familia ya Mama Agneta, viongozi wa kanisa ambao wako hapa mbele yetu na jothurwa wote ambao umefika hapa kumsindikisha mama, jothurwa wote ambao umefika hapa kumsindikisha mama yetu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mi najua mmechoka, lakini mi naona tumalizie hii hafla hapa tu. Hey, mimi ndio Sifuna. Nimekuja hapa kwa nafasi yangu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimchagua Senator Professor Tom Ojienda akaja kule kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kama seneta wa kaunti ya Nairobi kwa sababu mwenzangu amempoteza mzazi, na nimekuja hapa kama kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Mtaniruhusu niongee katika nafasi hizo zote tatu. Kwanza kabisa, Ojienda, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huko kwetu Bungoma mahali natoka, kama umefiwa Mheshimiwa Tom Ojienda, ungekaa chini tukuomboleze. Vile mimi najua, kwa sababu tukianza eti tujibizane hapa mimi na wewe, afadhali uniwachie huyu Cheruiyot, yeye hana matanga, lakini wewe umempoteza mama, ungetulia, usijiingize kwa mambo yetu. Nimekuja hapa ber koso ok ber. Hey. Wacha tulie mama yako Mheshimiwa Tom Ojienda. Mimi nataka niseme pole kwako kama mwenzako pale Senate. Nimekuja hapa nikuambie pole na familia yako. Kumpoteza mama ni kitu ambacho ni mzigo mkubwa sana, na kwa niaba yangu mwenyewe na watu wa Nairobi, mimi nataka niseme pole. Jambo la pili, wewe ulipoingia katika chama cha ODM, mimi ni mmoja wa wale walikukaribisha ndani ya chama cha ODM, na stakabadhi zangu, because I am the custodian of all the records of the party, bado zinaonyesha kwamba wewe ni mwanachama wa ODM. Nimesikia wakisema vitu hapa. Nataka niseme Bishop, kama nikikosea, kwa sababu mimi si Mkristo kama hawa wakina Cheruiyot, utanikosoa. Maandiko yanasema moto mkali zaidi kule Jehanam umetengewa watu ambao wanaona ndugu zao wakipotea na wanapiga makofi, wanasema uko sawa. Mheshimiwa Tom Ojienda, mimi nasikia watu wakisema hapa mambo, wanataka wakupee sijui nini. Azma yako ya kisiasa itatimia tu iwapo utakuwa ndani ya chama cha ODM. Hawa wakora wanakudanganya ati oh, sijui uingie kwa serikali, sijui uende wapi, wanataka uanguke kura 2027. Na kwa sababu mama yako yuko hapa, kwa heshima ya mama yako, wacha nikuwe rafiki wako wa kweli, nikuambie Ojienda, ukikanyaga nje ya ODM, kiti ya Kisumu hakuna mahali unaona. Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu hiyo ya bure kabla Zakayo anifikie. Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh, ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege, ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa.
Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Angalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kurepair na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio unapanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi, wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia, wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii, wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi Wakenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri, mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Kwa hivyo mimi nataka niseme kama katibu mkuu wa chama, jana nimeketi nikaandikia wabunge wetu wote 86, nimesign na hii mkono mimi mwenyewe 86 letters. Huyu mkwasi wangu mbunge wenu hapa wa Nyakach Aduma amepata hiyo barua. Kama chama tumesema kuanzia Tuesday hakuna safari za nje, mnakaa kwa bunge mpaka huo mswada muhakikishe kwanza mmeangusha huo mswada, kwa sababu unakandamiza wananchi wetu. Tunaelewana? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake, hata hapa kwa maji huwa tunaomba na Mungu anatusikia. Asante sana, Mungu awabariki.